Kuanzia huu mwaka mimi nimefahamiwa mara tatu. Shida ya kwanza ilinipata nikiwa hapa hapa Majengo, nikaambiwa vitu hata haziingiliani. Hizo ripoti zote na OB zote kwa DO, Kijibwa, Base na Ndonya zote ninazo hata mpaka saa hizi, lakini sijawahi pata msaada wowote.
Na mimi nimesaibiwa nao vijana. Siku moja nikitoka hapa Majengo kwenda kwangu, nimeingia kwa ile duka iko pale, nimenunua kiti naweka kwa simu, wakanivamia, wakatoa kisu, wakaniwekea, wakaniambia Mandevu, lete pesa ile yenye ulikuwa nayo pale na hii simu yako. Ikabidi nifanye nini? Nitoe simu. Mimi nikakuja hapa kwa DO ngaripoti hiyo siku, wakaniambia tutafuatilia hiyo kitu. Tena kesho yake asubuhi nikaenda, tutafuatilia mpaka kwa leo hakuna kitu. Tena sio watu wengine wadogo useme kama ni kijana mwingine wadogo, hapana. Ni kijana mmoja wadogo wawili. Sasa ukitaka kama unasumbuana nao, wanakuja karibu 10, wanakuvamia wewe mwenyewe. Sasa sio hivyo peke yake. Hata sasa hizi mimi kuna mahali siwezi enda. Kwa sababu sasa nikienda nikipita hapo hivyo naambiwa Mandevu wewe kuja. Lete pesa alafu ufanye nini? Alafu upite. Inabidi nitoe shilingi 50 ama shilingi 20 nifanye nini? Ili nipite. Kwa sababu kama siwezi pita wananipiga.
Nilivamiwa kwangu na wezi watatu, wakaniibia simu tatu na pesa, na nikaambiwa, nikatolewa visu na mawe. Kila mmoja alikuwa na mawe na kisu. Nikaambiwa nisipotoa nadungwa tena napigwa. Kaenda simu na pesa, nikaenda kuripoti jana, nikaambiwa nirudi, lakini niliporudi waliniambia ningoje. Sasa nikaona pia naharibu muda wangu, acha niende zangu, sababu si mara ya kwanza, nimeripoti sana. Sasa hii nina OB kama 4 5. Naandikiwa tu kama kawaida, napewa OB yangu. Haya ni basi naenda zangu. Ukirudi tena utaambiwa sijui weka gari mafuta, we mwenyewe umeibiwa. Sasa ni stress mara mbili tu, inabidi uache. Sasa hali ya biashara sasa hii Majengo si nzuri, kwa kuwa tunafunga kazi mapema tukiogopa hao vijana.
Kuna shida kidogo, vijana wanasumbua watu. Unaona hapa Kazengo, hapa Bokoboko, in between Bokoboko na Kazengo, huwezi pita saa moja na kama saa 1 na saa 2, na unajua EPZ mingi ziko pale. EPZ mingi ziko pale. Sasa watu wanatoka saa ingine saa 1:30, saa 2, wakija huku mtu unapata ukifika pale ndio unapata kuna watu wako pale. Unaona hii nani iko hapa, lakini ukiuliza wanakuambia hii ni CPU, Critical Infrastructure Protection Unit, CPU ndio iko hapa. Huko kwingine wanakuambia uende either huko nani ama uende Kijipwa. Unaona? So wananchi tunateseka.
Tatizo ambalo linatukumba sisi hapa wakazi wa Majengo ni kwamba kuna insecurity ambayo imekithiri. Nasikia. Na swala kubwa ni kwamba hata kijana akishikwa hapa, akienda akipelekwa police station, simu zinatoka kutoka juu, ngoja, simu zinapigwa kutoka juu, yule mhalifu anaachiliwa. Bado shida inakuwa ni hiyo hiyo kila siku, kila uchao. Kina mama wanavamiwa wakienda sokoni, wazee wanavamiwa wakienda makazini kwao. Sasa tumelia, tumelia mpaka tumechoka. Kama kunayo njia, na najua serikali haiwezi kushindwa, ziko njia za kuwa wanaweza kufanya mpaka hii kitu ikaisha. But when is it going to be done? Huko vitongojini huko, hapa town, usalama uimarishwe. Watu saa 1:30 mtu akitoka hapa akienda kama ni Kanamai huko, amekaa, anatishiwa, anapokonywa simu, anakatwa vipanga. Akienda kama ni sehemu zingine huko juu, Mwatundo, Bomani, Mtepeni, mapema. Na hata tukipiga ripoti inakuwa ni zero work. Ukija ukikata, kama mimi mwenyewe juzi niko kwangu hapa nyumbani, nimelala saa 2, kijana amekuja hapo kashika, kawa anatoa mabati anataka kwenda kuuza. Kutoka kumuuliza nini unafanya, ananiambia kwani unatakaje wewe? Anarudi ananitolea kisu. Saa 2 asubuhi, si kwamba ati ni usiku, saa 2 asubuhi. The same same guy anajulikana. Tumeenda tumepiga ripoti pale. Naambiwa nenda ukapiga ripoti sijui Ndonya, nenda ukapiga ripoti sijui. Ukienda ukipiga ripoti huko hakuna. Hii security ambayo tuko nayo hapa ni ya maana gani? Ni ya faida gani?
Hatuna msaada wowote kutoka hapa kwa DO, Ndonya, Na base. Hakuna msaada wowote. Sijawahi ona usaidizi wowote katika hizo OB zote tatu. Na ni huu mwaka.
Jambo la kwanza ambalo linachangia hapa ni sisi wazazi wenyewe hatujukumiki. Maana ikiwa mtoto atambua ende shule na akatae kwenda shule, after duration of akifika miaka kama 12 amekushinda. Kama amekushinda wewe mwenyewe, sisi tutaweza.
Leo tumekuja huku Majengo Kanamai kwa sababu tumekuwa tunapata ripoti nyingi kuhusiana na insecurity ya huku. Na kusema ukweli, kwa ile uchunguzi ambaye tumefanya kwa muda sasa, maaskari ambao ndo wanatakana waweke usalama huku wamelala kazini. Sisi kama ofisi ya Human Rights, kwa sababu sisi ndo tunayepigania haki za wananchi, haki za kibinadamu. Na ukweli serikali ambaye ni polisi ambaye wa Kanamai, ambao tuseme ni Ndonya na EAP ambaye iko hapa nyuma kwa DCC, hakuna kitu wanafanya. Watu wanapata shida, watu wanakatwakatwa mapanga, wako hapa. Wananchi wakienda kwenda kulalamika, unaambiwa uende Kijipwa. Kijipwa ni distance mbali sana. Basi wangehamisha Kijipwa ije hapa Kanamai, Kijipwa ije hapa kwa DCC, ama iende Ndonya, ama watoe base ije hapa, ambayo ndo wanaweza kusaidia wananchi. Wananchi wanapata shida.
Mimi ni mwenyekiti wa amani katika Kilifi South. Kitu kinasikitisha ni kwamba hata tuseme Mtwapa peke yake, ni karibu Kilifi South yote imekosa amani, na ni vijana wetu ndo ambao wanafanya hivyo. Pia mimi naona tukiwa twalaumu polisi sana, ni kazi ambayo polisi anaweza kupata transfer akaenda. Ni sisi wenyewe wazazi tujukumike, manake ni watoto wetu, hawatoki bara, hawatoki wapi, ni watoto wetu ndio waizi. Tujukumike, tuweze kukaa na watoto wetu, tuzungumze nao, kwa sababu mtoto wako akishikwa, unaenda kule, unaenda mtolea faini, anatoka. Kwa hivyo hata kama watu wana complain ni sawa, mtu akishikwa, kawaida mtu akishikwa hulipiwa faini akatolewa, na saa nyingine mtu anaweza kwenda pale pia mlalamishi asiende. Kwa hivyo mimi kitu ninachoomba ni kwamba serikali ijaribu kutusaidia na hawa vijana mbinu zozote, maana tukiwapiga risasi tutamaliza kuwaua.